Mimi nikienda uwanjani sio lazima nivaa jezi yao, mimi naweza kuvaa jezi ya Taifa Stars nikiwa niko Aston Villa. Unaona? Na hii jezi nimeipenda sana hii hapa. Vile vile Asas wanajitahidi sana, wananipa maziwa. Sema Faraj kanipa box ya maziwa kwenda Uingereza nao. Sasa nilivyojaza na bado sijagawa zawadi na zile jezi kwa ilizidi uzito. Ilibidi pale kituo cha ndege nigawe zote, walifurahi. Nigawe zote kwa wafanyakazi. Mpaka nilichukua video nikamtumia Faraji. Kwa mimi napenda sana yani nikiwa na maziwa ni kazi ya Asas kunipatia maziwa, maanake nilivyoenda kwa Salim Kikeke nilienda na Asas, tulikunywa Asas wote, unaona. Navyo kutana watu, hata kuna Uingereza watu wanashangaa sana, kuna maombaomba wanashangaa sana, watu wanalala hawana nyumba, wanalala mtaani. Basi ningewapa Asas milk kidogo, kwa nini nisiwape? Yani wanaomba hawana chakula na nini, niwape Asas milk. Mimi sema mkiniletea box mabox Uingereza, unaona mimi kila sehemu nitakuwa nagaa uwanjani na nini, lazima niende na Asas. Tulikuwa tunahangaika kupata maziwa hata hapa Iringa. Then ghafla tukaanza kuona zile paketi za Asas. Tulijua nilijua ya Iringa tu. Unaenda Dar es Salaam unasema bidhaa za Iringa sasa. Wanyarukuru tuna uzalendo wa Iringa hivi, tunakutana tunapigiana simu ya washikaji ambao tulikuwa Iringa wote, nunua nini Asas, yani ni ya Iringa. Basi nimependa mpaka nimesikia leo zinaenda mpaka Dubai, zinaenda kwenye ndege, yani basi kupanda ndege kutoka London nakuta bidhaa ya Kitanzania lakini ya Iringa zaidi. Leo nimezungushwa pale kiwandani, nimeona ya kisasa mno. Sijawahi kuona vyombo vya Sweden na nini, na kitu wanachojali sana ni quality. Hata Ahmed alikuwa ananielekeza, yani kama kuna shida yoyote yani.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.